Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Jana Diamondplatnumz aliweka wazi kuwa amefunga ndoa na Zuchu, na of course ilikuwa ni surprise sana, sio tu kwa mashabiki ila ni kwa kila mtu, ukilinganisha na kile ambacho kilikuwa kinasemekana kuwa Diamond na Zuchu hawapo sawa na huenda akaondoka kwenye lebo. Maneno yalikuwa mengi kweli kweli. Sasa baada ya kuthibitisha hilo, watu pia wameibuka na mengine kwamba hawajafunga ndoa ila ilikuwa ni drama fulani hivi. Kwa nini Zuchu hakuwa na Diamond hata kwenye harusi ya Jux? Yani kila mtu alikaa kivyake. Kwa nini Diamond pia anaonekana yupo sawa lakini Zuchu hayupo sawa, yani kama ana msongo wa mawazo hivi na vitu kama hivyo. Yote hayo ni maneno ya watu na mitazamo, kwa sababu kila mtu ana opinion zake kwenye haya maisha. Sasa kupitia kipindi cha Leo Tena cha Clouds, kuna maongezi ya Sheikh Waridi ambaye ndiye alionekana pale kwenye video akifungisha ndoa, na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza ni kwamba yeye anachojua ni kwamba Zuchu na Diamondplatnumz wameoana, swala la kuachana yeye halifahamu, na amesema kuwa ile ndoa ilifungwa miezi 4 iliyopita. Hebu tumsikilize Sheikh Waridi alichokisema, na usiache kutupa maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili nawe pia uwe kwenye familia hii kubwa.
Ile jambo mliona kwenye mitandao ndo vile vile.
Sawa sawa.
Vile vile. Wameoana na mimi nimewaozesha, shughuli imeisha.
Basi sawa shehe wangu.
Siku nyingi, karibu miezi 4 nyuma iliyopita, wanazini tu wale, mnaona raha nyinyi, mnaandika watu wanazini. Yaani stori zenu akina Hussein kushangilia watu wanazini tu. Hii nawe inawapasua roho. Semeni alhamdulillah, wale sasa hivi mke na mume.
Tumesema alhamdulillah, lakini tumeona tena
This is, yani hii ndo habari ya kuzungumza. Kuweni hivyo. Alafu mkimpigia simu shehe, maana yake unajua shehe anajibu hivyo.
Si ndio tutaka tukupongeze kwanza.
Siku nyingi huko, Zuchu Diamond, Zuchu Diamond, Zuchu Diamond. Shukrani, semeni alhamdulillah.
Alhamdulillah, lakini
Sasa huko ndani mtapata hizo contact zenu. Kwa hivyo mimi shehe nimeozesha karibu miezi tena, huu unakaribia watano sasa.
Sasa bwana harusi tena akasema bwana nitawaambia ilikuwaje, so ikawa imetushtua tukasema tumpigie shekhe wa mkoa.
Habari ya bwana harusi kama kaachana naye message. Angekuja kuniambia mimi bwana nimemwacha, mimi hajaniambia habari.
Haya. Basi poa shehe wangu.
Okay.